La shule, umesapoti kila kitu kinachohitajika, umewanunulia fotokopi mashine sekondari, umewawekea kompyuta watoto wasome. Lakini kama wazazi sisi huku nyuma hatuwafuatilii watoto wetu, tusitegemee miujiza ya watoto wetu kufanya vizuri shule. Tunamnyong'onyesha diwani wetu anayetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunapokuja kwenye mikopo, ni kweli watu hawalipi mikopo, na wewe umesema umechoka na kesi. Kesi zinakuja nyingi, na ndio maana mzee wangu hapa anasema atapita mtaani, kama unapika vitumbua atakupa mchele na mafuta na mkaa atakuongezea ili kupandisha nini mtaji wako. Kama ni chapati unapika kilo 2, atakuongezea tena kilo zingine kadhaa ili uweze kupata mtaji wa kutosha. Amezungumzia juu ya mikopo ya kausha damu. Babangu, kuna siku nimeangalia klipu moja, hiyo mikopo ina majina mengi, mengine siwezi kuyataja mbele ya hadhara. Wakina mama wanadhalilika na hiyo mikopo, wanadhalilika mno kupitia ile mikopo. Kina mama wenzangu, unajua tunapata shida moja, anaangalia biashara yake alafu anaenda kukopa pesa ambayo haitoshi kwenye mtaji wa kuinua biashara yake. Mwisho wa siku hataweza kulipa ule mkopo, utakula kwake. Ndio maana anaingia kwenye kudhalilika. Na hilo hata Mheshimiwa Rais aliliona kabla hii mikopo haijasimamishwa, alisema wapewe mkopo wa kutosha kuweza kuanzisha, yani wa mtaji wa kutosha kuweza kufanya biashara zao, kwa sababu hii mikopo midogo midogo inatuumiza sana sana sana. Lakini pia naomba nitoe pongezi kwenye mtaa huu kwa taarifa aliyotusomea ya utekelezaji wa ilani. Mwenyekiti wa mtaa huu amesema ndani yake kuna taarifa inayozungumzia swala la lishe, kwamba kuna watoa elimu kuhusu lishe na mpaka sasa hakuna tatizo lililotokea la mtoto yeyote kupata ugonjwa wa utapiamlo au kupata magonjwa nyemelezi yanayotokana na lishe isiyokuwa bora. Jamani, na hilo tu tuache kuipongeza CCM. Simesimamia vizuri jamani? Makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Huyu katumia pesa ya serikali, lakini katumia na pesa yake mfukoni. Chama chetu kinatufundisha maadili. Chama chetu kinatufundisha kujali. Ni chama cha wanyonge. Uongo kweli? Eh? Na hii tumeirithi kutoka kwa waanzilishi wa chama hiki. Tunajua kuangalia, kusaidiana, kuoneana huruma, tofauti na wenzetu. Babangu katoa hela zake mfukoni. Ile ruzuku ya bilioni 2.7 mmeisikia wapi? Ha?
Waliochukua wajanja.
Mmeisikia wapi? Imefanya shughuli gani?
Hakuna.
Ndio maana nawaambia hata wana UWT nawaambia, tunaposherekea, tunapofanya kitu, tufanye kitu chenye impact. Tunasherekea, tumefanya nini? Mtu akipita kesho na kesho kutwa aseme CCM walikuwa wanasherekea sikukuu yao ya kuzaliwa miaka 47, wamefanya nini? Akifika pale, yani akute kazi inayojitangaza, hiki kitu kimefanywa na CCM. Sijui tuko pamoja? Hii imefanywa na CCM. Lakini wenzetu wanapopata haya, Allahu ya alam. Eh? CCM oye!
Oye.
Kwa hiyo wana CCM sisi hata kiwe kidogo kiasi gani tunakigawana na wenzetu wenye mahitaji. Hiyo ndo misingi ya CCM, kujaliana, Kupendana, kustiriana, kuheshimiana ndio misingi ya nini? Ya CCM. Na ndio maana mpaka leo kupitia uongozi wa CCM nchi yetu tunajivunia amani. Wanajaribu sana kutuvurugia amani yetu, lakini hawatoweza. Watashindana, hawatoshinda. CCM ina misingi yake bwana, imejiwekea misingi madhubuti. Tunawafundisha kuanzia watoto wadogo. Chipukizi tunaye hapa, mwenyekiti wa Chipukizi anajifunza, anaelewa ukarimu, upendo, uvumilivu, vyote anakuwa navyo. Kesho na kesho kutwa tumetengeneza kiongozi aliyekuwa bora. Ndugu zangu, naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini niwaase kitu kimoja. Tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaingia wapi? Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutakapokuja kuachia nafasi na tukatawaliwa na wasiokuwa na misingi imara, misingi madhubuti, misingi inayoeleweka yenye upendo ndani yake, uvumilivu, ustahimilivu, tutajuta. Tutafanya nini? Tutajuta. Tusitake kusubiri kujuta, ndugu zangu. Hebu tufanye jambo, tuhakikishe tunarudisha mitaa yote minne ya Mzimuni kwa CCM. Mitaa yote minne ndani ya nini? Ya CCM, ili tuendelee kufaidi haya matunda ya Mzee Lyoto. Jamani, watoto wetu waende shule, huduma za afya, kila kitu, ufundi, wanatafutiwa kazi. Hivi haya yote utayapata wapi kama sio ndani ya CCM? Tusipoteze tunu tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Umetuelekeza kurudisha kwa mitaa yetu minne kutapelekea kufaidi matunda ya Mzee Lyoto. Na mimi nimeandika hapa ahadi za Mzee Lyoto kwa wanafunzi wa shule ya sekondari na za msingi Mzimuni. Ametuahidi uwepo wa dustbin katika vyumba vyote vya choo vya kina mama. Na kwa kuwa mimi ndio msimamizi wa shughuli za chama na yeye ni mjumbe wangu wa kamati ya siasa, ili swala nalo nitamuuliza kila wakati, umefikia wapi? Lakini la pili, kazi inaipeleka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwenye Mkuu akasaidiane na mheshimiwa diwani kuhakikisha lile shimo ambalo akina mama halijakamilika likamilike. Mwenyekiti wa Mwenye Mkuu, naomba usimame, ishara ya kupokea agizo hilo, kakamilishe shimo la choo wewe na serikali yako, shimo la takataka wewe na serikali yako. Ndugu zangu, mgeni rasmi ameyazungumza ya kutosha ambayo sisi tunapaswa kuyazingatia. Sasa niwaombe wale wanaohusika na utaratibu wa tumbo, kwa maana
Washa mishumaa, weka keki juu ya meza.
Makofi kwa jamani.
Ogile usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Akiwa aja na dumu la maji asije kakumwagia. Ana kapicha Tuko rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Naomba mwenyekiti msogee na mgeni rasmi mkashike kisu wote kwa pamoja.
Asante, asante bwana mtangazaji. Leo tunasherehekea ngazi ya kata miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM, ya kuzaliwa kwa CCM. Huu pia ni mwaka wa uchaguzi, na katika huu mwaka mama amesema CCM hatutumii nguvu kwenye uchaguzi, tunachaguliwa kwa ridhaa halali ya wananchi. Kwa hiyo ili mwananchi atuchague, lazima wajibu wetu tuufanye inavyotakiwa. Tuondoe kero za wananchi, tujitume, tutumie akili zetu na nguvu zetu zote kwa ajili ya kujenga taifa na kuwaondolea kero wananchi. Kwa hiyo tuwe makini, chama kinapoteua watu kiwe na uhakika kinayemteua ni mtu ambaye anakubalika kwa wananchi. Sio tu tunateua kwa sababu alitumia hela au alitumia nini, kwa sababu masuala ya kutumia hela yanatuletea shida kwenye kampeni. Unakuta mtu mwenyewe hauziki, hakubaliki, kwa hiyo inakuwa shida. Kwenye hilo tuwe makini, na kamati za maamuzi za chama ziwe makini sana kwenye hilo. Tukiweka watu sahihi, saa 2 asubuhi CCM inakuwa imeshinda karibu mitaa yote nchi nzima.
Shukuru Mungu, leo tumefanya mkutano wa hadhara katika mtaa huu wa Makumbusho, ambapo ni muendelezo wa sherehe za miaka 47 ya chama chetu. Kama tunavyotambua kwenye kata yetu ya Mzimuni, mitaa minne inaongozwa na CCM, lakini pia diwani anatokana na Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo leo Mheshimiwa diwani amewasilisha kwa umakini na ufanisi mkubwa sana utekelezaji wa ilani katika kata yetu ya Mzimuni kwa muda wa miaka 5, ambapo umeona amewasilisha yale ambayo yamefanywa na serikali, lakini pia yale ambayo ameyafanya yeye mwenyewe binafsi katika mfuko wake. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa kata ya Mzimuni katika mwaka huu ambao tunakwenda kwenye uchaguzi, ni vyema wakakiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa sababu yaliyofanyika kwa muda wa miaka 5 hii ndani ya kata ni mfano mkubwa sana wa kuonyesha kwamba bado uhai wa Chama cha Mapinduzi kuendelea kuwatumikia wanamzimuni na wana mitaa yote minne katika kata hii ya Mzimuni ni mkubwa sana.